In journalism and freedom of speech, freedom, media freedom, and it's not only because it's important with these words, human rights and freedom of speech, etc. But with freedom of speech, we get more ideas. So when more opinions are being allowed, there is more conflict of interest and conflict of ideas, and that makes more, I say, innovation and creativity becomes a part of building a society. And without freedom of speech and without journalists, we never get that in a society. And there's a risk of stagnation if a society doesn't really allow for media. So your job is more than important. And I'm very proud that Sweden is supporting this kind of work, this kind of organization, and the way you're working together with the 28 press clubs.
Shule wasome, wapate uelewa ili waifanye kazi kitaaluma. Lakini bahati mbaya sasa kuna watu huko anajua tu kupiga picha hivi barabarani, anasema mimi ni mwandishi wa habari. Kwa hiyo ndio hao wanaoleta sasa shida. Lakini katika moja ya eneo ambalo pengine tungependa sisi tungetamani sana ni training, mafunzo ya mara kwa mara, mara kwa mara, mara kwa mara katika levels mbalimbali ili kuwapa uwezo, kuwawezesha waifanye kazi zao kwa kitaalamu zaidi, ili mtu aweze kutofautisha kati ya mtu ambaye kitaaluma ni mwandishi wa habari na mtu ambaye amevamia tu hii fani bila taaluma. Ni sawa sana kuwa dereva, lazima mtu ujifunze. Ni sawa sana kuwa engineer, lazima mtu ujifunze. Kuwa daktari, huwezi ukatoka tu nyumbani mimi leo ni daktari. Hujafuata.
Nzuri sana katika ziara hii tumeambatana na balozi wa Sweden Charlotta Ozaki Macias, na kama mnavyojua Sweden ndio wanaotoa sapoti kubwa kwa klabu kuanzia mishahara ya waratibu, training na hata fedha za kulipia ofisi. Kwa hiyo balozi amehamasika sana kuona kazi kubwa ambazo waandishi wa habari wanafanya kupitia kwenye klabu za waandishi wa habari. Kwa hiyo ziara kama hizi zinatupa fursa hata sisi wenyewe kama UTPC kuweza kupata feedback, mambo gani yanakwenda vizuri, mambo gani hayaendi vizuri, na wapi tutoe ushauri mambo yaweze kusimama. Kikubwa ambacho balozi amefarijika zaidi ni kuona namna ambavyo kwanza mnazijua changamoto zinazowakabili, lakini mnaijua kesho ambayo mnaitaka, amini namna mnavyoweza kutengeneza klabu zenu kutoka mahali pazuri kwenda mahali pazuri zaidi. Amesisitiza zaidi swala zima la kuhakikisha kwamba mnaendelea kufanya kazi nzuri mnayoifanya, lakini akatukumbusha kama waandishi wa habari kwamba hata nchi ambazo waandishi wa habari wanaenjoy uhuru mkubwa wa kufanya kazi zao haikutokea siku moja, ni jambo ambalo linakwenda taratibu taratibu.
Ndio wafadhili wa press clubs kwa shughuli za kiofisi na masuala ya mafunzo kwa maana training. Tunaamini kabisa kwa ujio wa balozi huu katika kipindi hichi ambacho tunaelekea katika uchaguzi mdogo 2024 na uchaguzi mkubwa 2025, tutafikia kwenye malengo tunayotaka. Tuko katika transition ya from good to great, na tunaamini kabisa mipango tulionayo na yale ambayo tunakwenda nayo, ni moja ya klabu ambazo katika klabu 28 Tanzania bara na visiwani imeonekana kwamba inafanya vizuri na balozi akachagua kuja kutembelea, na kama mlivyoona amejiridhisha mwenyewe na amefurahi, alichukua na kisikia amekiona na sio vitu vya kuambiwa. Kwa hiyo kwanza najivunia kwa balozi kukubali ya ambayo tumemweleza, lakini pia nifurahi kwa wanachama wetu wamekuwa very aggressive na kujitoa kwa kuonyesha ni kweli kwamba yazungumzwayo ndio yaliyopo. Sasa hii ni kazi yetu kwa wana Kilimanjaro, waandishi wa habari wa Kilimanjaro, kuwa ni daraja kati ya wananchi pamoja na serikali.